Ni Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ama baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, khutba yetu ya leo ni kuhusu maudhui muhimu sana anayohitaji Muislamu katika maisha yake ya kila siku, nayo ni nasaha. Na nasaha ni kumtakia kheri nduguyo kwa kumpa nasaha. Tukijua ya kwamba nasaha ni msingi mkubwa wa dini, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadithi yake, rawa al-Imamu Muslimun rahimahullahu fi sahihaihi عن تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Dini ni nasaha, dini ni nasaha, dini ni nasaha. Wakamuuliza masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema kwa Mwenyezi Mungu na kitabu chake na mtume wake na viongozi wake na Waislamu wote kwa jumla. Faida tunazozipata katika hadithi hii ni kule kuonesha ya kwamba nasaha ina daraja ya juu kabisa, na faida nyingine kutajwa sehemu ambazo nasaha hupatikana. Sehemu ya kwanza ni nasaha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Maana yake ni kufanya ibada kwa ajili yake pekee na kutaka radhi zake. Ama nasaha kwa kitabu chake ni kukisoma na kukifuata, yaani kufuata maamrisho yaliyomo na kujiepusha na makatazo yaliyokatazwa ndani ya kitabu hicho na kuziamini habari zilizomo ndani yake. Ama nasaha kwa mtume wake ni kumpenda na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake na kuitetea heshima yake akiwa hai au akiwa amekufa. Ama nasaha kwa viongozi ni kuwaunga mkono kidhati, kuwapa nasaha kwa maslahi ya umma katika ulimwengu wao na akhera yao. Pia kuwasikiliza na kuwatii katika mambo mema na kuitakidi kwamba ni lazima kufuata maamrisho yao ikiwa hawakuamrisha maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum.
Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na viongozi katika nyinyi. Ama nasaha kwa Waislamu wa kawaida ni kuwapendelea kheri na kuwaepusha uovu, vile vile kuyazungumza mazuri yao na kuyaficha maovu yao na kuishi nao kwa upendo na udugu, pia kuwasaidia endapo wanadhulumiwa. La kusikitisha ni kwamba Waislamu wamepuuza swala zima la kupeana nasaha, tukijua ya kwamba kulipuuza swala hili ni kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na hasara yake ni kubwa duniani na kesho akhera. Naam, ndugu zangu, sasa tuangalie baadhi ya sifa za mtoaji nasaha. Kuna mambo yatakiwa yazingatiwe na yafuatwe katika kadhia nzima ya nasaha. Kati ya mambo hayo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, ni lazima nasaha iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na isiwe kwa ajili ya kutaka sifa au kuonekana na watu. Jambo la pili, ni lazima nasaha awe mtoaji ni mjuzi wa yale anayoyazungumza. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakah wa dhalika dinul qayyima. Na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye ibada. Na jambo la tatu, ni lazima mtoaji nasaha awe mwaminifu. Mola amesema akizungumzia kuhusu Nabii Hud, uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, nafikisha ujumbe wa Mola wangu na mimi kwenu ni mtoaji nasaha mwaminifu. Na jambo la nne, nasaha iwe kwa njia ya siri kwa kiongozi na raia, lakini ikishindikana basi hakuna ubaya ikiwa wazi, na haswa ikiwa ni mambo yaliyo kinyume na sheria waliokubaliana wanachuoni wote kwamba ni haramu. Haishurutishwi kwa mtoaji nasaha awe mwanachuoni mkubwa, na wala si lazima awe mwadilifu zaidi kuliko anayepewa nasaha. Amesema Imam Ishaq ibn Ahmad katika utangulizi wa nasaha kumwandikia Ibn al-Jawziyya, Mwenyezi Mungu awarehemu, kama ingekuwa hakatazi ovu aliye na elimu chache kumkataza mwenye elimu nyingi, ingekuwa watu hawakatazani maovu na tungekuwa kama Bani Israil pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Enyi Waislamu, lau atafuatilia Muislamu hali za wema waliotangulia, ataona ni vipi walipigiwa mfano katika kutoa nasaha na kuzikubali. Na tuangalie mifano miwili, inshallah tutafahamu zaidi. Mfano wa kwanza, amesema Sayyidina Abi Bakar bin Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, hana kheri katika sisi asiyekubali nasaha na hana kheri katika nyinyi asiyetoa nasaha. Na mfano wa pili amesema Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu aliyeniletea zawadi ya aibu yangu, yani zawadi za aibu zake, yani aliyenipa nasaha kwa kunikumbusha aibu zangu na pale nilipoteleza ili nijirekebishe. Enyi ndugu zangu Waislamu, tujibidisheni sana katika kutoa nasaha na pia kupokea nasaha pale tunapopewa, na tumtakasie Mwenyezi Mungu katika kadhia nzima ya kutoa nasaha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wanaosikiliza mema na wakawa ni wenye kuyafuata. Ayuha al-ikhwa, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات Fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فاتقوه. Ndugu Waislamu, amma baada ya kumshukuru Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika khutba yetu ya pili tutaangalia umuhimu wa kutekeleza amana ambayo inafungamana na umuhimu wa kupeana nasaha. Ametuamrisha Mola kutekeleza amana na sehemu ambazo hupatikana. Miongoni mwa sehemu hizo ni kusimamisha swala, kwani swala ni amana, na atakayeipoteza swala basi isiyokuwa swala ni wepesi zaidi kuipoteza. Zaka pia amana. Pale alipowapiga vita Sayyidina Abi Bakar bin Siddiq radhiallahu anhu wa ardha waliokataa kutoa zaka, inaonesha kwamba yeye aliichukulia zaka kuwa ni jukumu muhimu la dini na kuwa wale waliokataa kutoa wameritadi. Saumu pia nayo ni amana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ikiwa mmoja wenu amefunga siku yoyote ile, basi asifanye ovu wala ujinga, na akitukanwa yeye na mtu au akipigwa, basi aseme inni saim, yani mimi nimefunga. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, anayekusudia kufanya ibada ya hija katika miezi ya hija, basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu na wala asibishane katika ibada ya hija. Na vile vile kusomesha au kulingania kwa Mwenyezi Mungu nayo ni amana. Hizi na nyinginezo nyingi ni sehemu ambazo amana hupatikana. Nikiongezea baadhi ya mambo ambayo ni katika utekelezaji wa amana ni kuwa na nguvu katika kuhifadhi haki za watu, pia katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Vile vile ni katika amana kwa Muislamu kuchunga masikio yake, macho na vile vile moyo wake asifanye maasi. Na pia ni katika utekelezaji wa amana Muislamu kuhifadhi vyema elimu aliyoisoma. Wanavyuoni wanasema, hakika hii elimu ni dini, basi angalieni mnaichukua kutoka kwa nani. Na walipokuja watu kutoka Yemen walipomtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam awape mtu wa kuwafundisha dini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika Abu Ubaida mkono na akawaambia, huyu ni muaminifu wa umma huu. Pia kuwahudumia wanaohitaji ni utekelezaji wa amana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nyote ni wachunga na mtaulizwa kwa kile mnachokichunga. Pia ni katika amana kuyatekeleza aliyoyaamuru Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ni utekelezaji wa amana kuwaheshimu watu na kuwaweka katika daraja zao. Na miongoni mwa utekelezaji wa amana ni kutoa ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata kama ikiwa ni dhidi ya mtu wako wa karibu. Pia kuwabainishia haki. Aliulizwa mwanachuoni mkubwa kuhusu baba yake, akasema, baba yangu ni dhaifu. Haya ni katika yanayohusiana na upokeaji wa hadithi, tukijua ya kwamba mtu dhaifu hadithi zake hazikubaliwi. Pia aliweza kutoa ushahidi Shu'ba ibn Hajjaj kuhusu mtoto wake, nimemwita mwanangu mzuri, lakini hakuwa mzuri kitabia na hakufaulu. Vile vile ni utekelezaji wa amana mtu kuacha madai ya uongo, kudai kuwa ana kitu fulani au anajua kitu fulani na ukweli ni kwamba hana kitu kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenye kudai asichokuwa nacho ni kama aliyevaa nguo ya uzushi. Nikimalizia, ndugu zangu Waislamu, na wahusia tunasihiane kati yetu, kwani si lengine hii dini ni watu kupeana nasaha na mawaidha, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hakuna ubora wala kheri yoyote katika umma huu ambao watu wake hawapeani nasaha katika dini. Natekelezeni amana alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza mlivyovichunga siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto, isipokuwa atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na madhambi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kutoa nasaha na wenye kuzikubali nasaha na wenye kutekeleza amana alizotupa. Fattaqullaha ayyuhal mu'minun watubu ilayhi wa'malu salihan la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkami kitabih, حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك أن ترزق كلا منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.